Habari za asubuhi mtazamaji wa Mwanza Digital. Hii ni breaking news kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubakia kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. Wakuu wa mikoa wapya ni Nurdin Hassan Babu, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Fatma Abubakari Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Rafael Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanali Ahmed Abbas Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kanali Laban Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Na Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mkoani Tabora. Wakuu wa mikoa waliohamishwa vituo vya kazi ni Anton John Mtaka. Huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe na alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendiga amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Kindamba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Rubeli Shigela amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, hapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tebweta Mgumba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na huyu alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga hapo awali. Na Rosemary Sitaki Senyamule amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita. Wakuu wa mikoa ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi ni Amos Gabriel Makalla, anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John V Mongella, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Charles Makongoro Nyerere, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Na Zainab Rajabu Telack anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Juma Zuberi Homera, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tobias Emil Andengenye, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Barozi Batrida Salha Burian anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na Abubakari Musa Kunenge, huyu anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na taarifa hii imetoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, Chamwino, Dodoma.